Waliokwenda mara hii mmetupa huzni, manake tumetamani na sisi tuende na nyinyi, lakini inshallah mwakani tutakwenda pamoja na nyinyi na taasisi hii ya Al-Furqan. Mimi nilikuwa niko hapa, lakini nilikuwa niko mubashara na taasisi kila siku, nasikia mazuri yanayofanyika kule. Mwaka jana nilibahatika kwenda na taasisi nyingine, lakini mara hii nilipopata utamu wa taasisi ya Furqan nimejua kweli hapa ndio wanunazilu minal Quran ma huwa shifaa, watu wamepata shifaa. Maana mmekwenda mpaka Badri nyinyi, taasisi nyingine hampelekwi kule. Badri pale walipopigana vita vya Badri na waliposhuka malaika, nyinyi mmekwenda pale na nadhani mchanga wake mliuchukua kiaina aina, walikuwa hawajachukua wamekula hasara kidogo, lakini alhamdulillah rabbil alamin, hasara hamna, nyinyi ni faida tupu. Mmeenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmekwenda Maka, mmeenda, yani tumepata hamu, mwakani tutakuwa pamoja, na naamini na sisi wengine na nyinyi wengine mliokwenda mwaka huu na mwakani tutakuwa pamoja katika hilo, tusemeni amina inshallah. Na wazee wenu na ndugu zenu na wake zetu na watu wote inshallah tuungane na taasisi ya Furqan katika kwenda Maka. Ni taasisi ya kimjini mjini, taasisi ya na ni vijana. Kisha kusema mjini manake ni ya vijana, na hakuna hata mtume mmoja aliopewa utume uzeeni. Matume wote walikuwa vijana na mitume wote walizaliwa watoto wa mjini, hakuna mtume mshamba. Mtanisame, sijatukana toka shamba wala sijawasema vibaya wazee. Wazee watupe hikma sisi vijana ili kundi liende mbele. Mungu atujalie inshallah wakati tuwe pamoja. Nawashukuru sana, mtanisame, napenda kusema ndio maana nikaitwa Mardhia. Allah atujalie kila la kheri, na tunatamani mambo haya kila siku tuwe tunayafanya, na inshallah at least kwa mwezi mara moja tuwe tunakula pamoja kama hivi. Tuko tayari inshallah. Jazakallah khair inshallah. Sema inshallah, inshallah biidhnillahil karim. Asante, hayakallah.